Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah alisema viongozi wa taasisi za umma waliopewa jukumu la kuwahudumia wananchi lazima wajiongeze katika kutafuta mbinu mbadala zitakazowasaidia kuondoshea usumbufu wanajamii wanaosumbua katika harakati zao za kila siku. Akimaliza ziara zake za kutembelea wilaya zote za Zanzibar, kukagua shughuli za maendeleo katika wilaya ya Mjini na kutafuta mbinu za kukabiliana na changamoto zinazowakabili wananchi, alisema kero zinazozunguka jamii katika maeneo yao lazima zitafutiwe suluhisho la haraka na la kudumu.
Mkurugenzi mkuu wa wilaya, tafuta au wakandarasi, kama ni wakala, kama ni nani, mtajua wenyewe. Tafuteni pesa, tengenezeni hii haraka iwezekanavyo. Na hiyo barabara kuanzia hapa mpaka kwa Haji Tumbo mwisho kule, mpaka kwa Haji Tumbo mwisho kule. Najua ni wakati wa mvua, lakini bado kuna nafasi ya kuweza kuikarabati vizuri, hata kama sio kwa lami. Huwezi kuweka lami katika kipindi hichi, lakini at least kifusi kikafanywa compaction vizuri, ikakaa vizuri, wananchi hao wakatumia.
Akizungumza na wafanyabiashara wadogo wadogo walioko katika soko la Darajani, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah alisema kwa kuzingatia umuhimu wao, serikali kuu imetenga eneo mahususi la kibanda maiti ili liwasaidie kupata kipato cha kukidhi mahitaji yao pamoja na kusaidia uchumi wa taifa.
Tumeamua wafanyabiashara wale wakafanye kazi kibanda maiti kwa sasa. Najua nyote mngependa mzagae humu muweke vitu chini huko muuze hapa mjini, lakini ile suala kwa sasa lina ugumu wake. Tumeelewana vizuri? Nia yetu ni safi, tunawaheshimu sana wafanyabiashara wetu na biashara ndogo ndogo, na sisi tunawatakia kheri.
Katika ziara hiyo, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah aliupongeza uongozi wa Wizara ya Maendeleo ya Biashara na Viwanda na ule wa kiwanda cha utengenezaji vitambaa cha Basra uliopo Chumbuni kwa jitihada unazochukua na kupelekea kiwanda hicho kuanza uzalishaji katika kuhakikisha kiwanda hicho kinafanya kazi ili kuleta tija iliyokusudiwa ya Zanzibar kuimarisha uchumi wa kati wa juu kupitia sekta ya viwanda. Mheshimiwa Hemed pia alipata fursa ya kutembelea soko la Kuku Darajani, kuyakagua majengo yaliyokuwa hoteli maarufu ya Bwawani na kujionea mazingira halisi ya eneo hilo, kuwatembelea wavuvi na wachuuzi wa samaki wa Funguni Malindi, akiwapa matumaini ya kufaidika na ujenzi wa soko kubwa litakalotoa huduma bora ya kisasa. Akitoa taarifa utekelezaji wa shughuli za serikali ya wilaya Mjini katika kipindi cha miezi mitatu, mkuu wa wilaya hiyo ndugu Rashid Simai Msaraka alisema wilaya hiyo imeanza kutengeneza fikra mpya za vijana zitakazoweza kuibua fursa za ajira. Ndugu Msaraka alisema hatua hiyo tayari imeanza kwa wajasiriamali vijana.